Waziri amekwenda, kwa Kiingereza tunasema he let the cat out of the bag. Hivi mnamweka kwenye nafasi gani hakimu Muhini ambaye anakwenda kutoa uamuzi kwenye swala hilo tarehe 6? Unampa majibu ya mtihani kwamba aende akaseme kwamba hata waziri ameshasema kwamba kwa sababu za kiusalama tumesikia kwamba Chadema walitaka kufanya maandamano na vurugu. That's the bottom line. Ndio maana tunasema viongozi wetu wawe na busara. Ukiwa waziri, wewe ni mtu mzito kabisa. Na Mheshimiwa Bashungwa, kwa heshima zote na taadhima, nafahamu yeye anafahamu madhila ya mchakato wa kisheria. Je, angekuwa ndugu yake au mwanafamilia wake anachakatwa kisheria, angetoa matamko katika namna alivyotolea? Naishia hapo, ananielewa namuelewa. It's not personal, tunatetea maslahi ya mteja wetu, lakini unapotoa tamko ukumbuke kwamba linafanya kazi mbele, lakini pia inawezekana kuna mambo yalitokea nyuma ambayo hayakuwa hivyo kama unavyosema. Hivi kweli wewe una ndugu yako anapigania haki yake mahakamani, kwamba ndugu zako wakatazwe kwa sababu tu wakatazwe kwenda kumpata comfort, kumkumbatia, don't worry, mambo yataisha, kwa sababu mahakama imekaa yenyewe ikaamua kwamba shauri isikilizwe kwa mtandao. Kweli ndicho ambacho anatuambia waziri wetu huyo wa mambo ya ndani? Tunamwalika a reflect upya. Lakini kisheria la muhimu kuliko lote ni kwamba amemweka hakimu Muhini katika a very difficult position. Kwa maana kwamba hivi sisi mawakili wa Lissu na Lissu mwenyewe tutajisikiaje akienda akaamua kwamba mahakama ilifanya sahihi kabisa? Kwa nini tusijisikie kwamba kuna mawasiliano yasiyo rasmi kati ya mahakama na jeshi la polisi? Na sio maneno yetu, hatukuwahi kusema sisi haya, lakini yeye mwenyewe amesema inawezekana polisi wakapata taarifa za kiintelijensia alafu ndio mahakama ikafanya uamuzi huo. Sasa tunajiuliza, alikuwa anataka kutupa ujumbe gani kisheria sisi mawakili wa Lissu chini ya kanuni hizi, kwamba kwenye kesi iliyoko mbele ya Mheshimiwa Mwinyi ambayo inakuja tarehe 6 kwamba kulikuwa polisi waliipeleka mahakamani taarifa za kiintelijensia bila sisi kushirikishwa na mteja wetu, au anataka kutuambia nini? Tunamuomba a reflect na yeye na wenzake wote mara moja wasitoe kauli yoyote ambayo inaweza kutafsiriwa kama tunavyotafsiri sisi kwamba inakwenda kuingilia utendaji huru wa mahakama, kwa sababu kama nilivyosema, mnaiweka mahakama yetu katika nafasi ngumu kabisa. Mheshimiwa Mwinyi sasa ataamua nini? Maki akiamua vinginevyo sisi tutaona kama ni mwendelezo wa yale aliyosema Waziri Bashungwa. Unaona? Pengine alikuwa anataka kusema kwamba ajirekebishe kwamba aliteleza kibinadamu, na tulimwambia kwenye hoja zetu kwamba bana, kujirekebisha ndio ukubwa wenyewe. Sasa unamfanya awe na uoga kwamba pengine nikiamua hivi nitamuuzi, labda nitaenda kinyume na viongozi wa serikali, sio mabosi wake, lakini tunaishi Tanzania. Akiamua vinginevyo, kama busara zake za kisheria zilivyomuongoza kwamba ilikuwa ni sahihi mahakama kuoda ilivyooda usikilizaji wa nini kubadilisha mfumo, tutaona sisi kwamba ni mambo ya Waziri Bashungwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa viongozi ambao tutaendelea kuwazungumzia baadaye kwamba hebu wachunge ndimi zao. Wachunge ndimi zao. Madaraka ni mazuri, yes, lakini sheria ni nzuri zaidi. Na wanawashauri wengi tu wa kisheria, kwa nini hawawatumii? Kwa tunarudi kwenye hoja. Kwa mbele ya Mheshimiwa Mwinyi, hoja ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba mahakama ilimshirikisha nani mpaka pamoja, narudia tena, pamoja na kwamba ina mamlaka hayo, yes, lakini kupewa mamlaka ni jambo moja, kuyatumia kwa mujibu wa sheria ni ishu nyingine. Ndio ilikuwa hoja yetu. Tunasubiri mahakama tarehe 6 itatujibu nini. Ila pia tukatoa hoja kwamba kama ambavyo sasa inafahamika na dunia nzima, mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai amegoma kushiriki katika uendeshaji wa kesi kwa remote proceedings, kwa njia ya mtandao, niite kama neno sio rasmi. Kwa nini? Kwa sababu analalamika kwamba pamoja na mambo mengine hajapewa nafasi ya kutosha ya kuwasiliana na mawakili wake. Mawakili wenzangu wote hapa ni mashahidi, toka ahamishwe kutoka gereza la Keko kwenda gereza la Ukonga, mimi binafsi nikiwa na wakili Jebra Kambole, nikiwa na wakili kiongozi wa jopo letu Dr. Rugemeleza Nshala, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025 nilifika katika gereza la Ukonga. Mimi binafsi nilifika saa 5 kamili, wenzangu walifika kama 5:30 saa 6. Tumekaa pale, tumewekwa sio waiting area, kwenye magari yetu. Mvua imenyesha, tukajifungia kwenye magari. Baada ya masaa kama mawili matatu wakanifuata Kibatala, mafandi kama matatu. Kibatala ndo nani? Ndo mimi.
Kuna jambo la kwenda kukwambia. Kufika kule ndo naambiwa kwamba sasa ninakwenda kuonana na Tundu Lissu. Kwa hata nafasi ya kuambia wenzangu kwamba jamani, mimi peke yangu ndo nimepewa nafasi, sikuwa nayo. Nikafika kule kwa kwenda kuongea na Tundu Lissu huko ndani, akaletwa, amesindikizwa na askari magereza. Mimi yani tuko sehemu kama hii, yani kama hapa kuna kameza kama hivi, na huko kuna kama kimeza, and then kuna nafasi kama hivi. Hapa juu kuna partition ya kioo, kuna simu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kusalimiana, mimi na Lissu tumesalimiana, ameweka mkono wake kwenye kioo huku na mimi nimeweka hivi hivi, yani ile kwamba kushow love na thank you for coming. You can feel Samande kama yani mnasalimiana hivi kwenye kioo, mnawekeana hivi kwamba we are strong. Magereza, maaskari magereza wamekaa hapo, anamlinda Lissu hapo kwenye mpira inaitwa kuna ni unaye man to man. Mimi niko huku na askari magereza. Yaani kama njia mbadala sasa. Maana lazima tuwe creative. Maisha ni maisha. Mazingira tulionayo ndio hayo. Kwa ilibidi tuanze kuzungumza Kiingereza. Yaani nawasiliana na mteja wangu, nalazimika kuwasiliana na mteja wangu kwa Kiingereza kwa sababu nimenyimwa haki ya kuwasiliana naye kwa faragha. Hatuna ugomvi na askari magereza, lakini huwezi kukataa kwamba bosi wao ndio huyo Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, anasimamia polisi waliomkamata Lissu Mbinga na kumsafisha usiku siku bila kumpa nafasi ya kuonana na wakili wake. Huyo waziri anayesimamia ndio huyo huyo ambaye mwisho wa siku anasimamia na magereza. Kwa pamoja na kwamba hatuna ugomvi na magereza, lakini waliotunga kanuni kwamba wakili anapowasiliana na mteja wake awe within eyesight, wao anaona ili asimpe labda nini au nini, lakini out of earshot, yani kwamba aone lakini asisikilize. Na kanuni hiyo sio kanuni ambayo sisi tumeibuni kichwani kwetu. Azimio la Umoja General Assembly, Baraza Kuu ya General Assembly. Sisi Tanzania tunashiriki kwenye mabaraza ya Umoja wa Mataifa. Na mwaka tarehe 8 Januari 2016 waziri wa mambo ya nje aje abishe, au waziri wa Tanzania, balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa kipindi hicho aje abishe kushiriki. Sisi tulishiriki kikao cha Umoja wa Mataifa, General Assembly ya Umoja wa Mataifa iliyofanyika tarehe 8 Januari 2016. Yalipitishwa maazimio maarufu kabisa yanaitwa the Nelson Mandela Rules. Yaani mnaweza mkaelewa Nelson Mandela hana haja ya kutambulishwa. Yaani zilitungwa kanuni ambazo zikabatizwa jina la huyu mtu ambaye aliteseka magereza chini ya utawala wa makaburu, alinyimwa haki zote ambazo zinafahamika kisheria na kimantiki. Mpaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yani kama lilikuwa linajisuta hivi kwamba pengine haya yalitokea kwa sababu hatukuwa na kanuni mahususi zinazofunga mikono dunia nzima. Kwa kwenye nafikiri mnafahamu vyombo vile vya Umoja wa Mataifa. General Assembly ni kwamba mataifa yote, alafu kuna UNSC Security Council ambayo ile watu wachache wale Russia nini, lakini yani General Assembly ni jumuiko la nchi zote zinakubaliana, jamani, misingi ya kawaida ya kutreat mahabusu na wafungwa ni hii hapa. Kwa Nelson Mandela Rules kama nilivyosema, ambazo zilipitishwa na baraza la nini General Assembly katika azimio namba 61. Azimio namba 61 linasema kwamba wafungwa wote waliohukumiwa na ambao hawajafunguliwa, na tunatoa kwa sababu imeandikwa kwa Kiingereza, kama nilivyosema tunataka tuongee na mwananchi wa kawaida asipotoshwe. Inasema wafungwa wote watapewa nafasi ya kufanya mawasiliano ya kisheria na mawakili na au washauri wao wa kisheria, na ikasema kabisa hapa kwamba bila kuchelewa, narudia tena, tumewekwa masaa 2 mpaka 3. Yaani hata kibinadamu tu Nyinyi tungeweka hapa masaa 2 mpaka 3, wengine simngeanza kuondoka hapa. Tumetangaza press saa 5. Hivi tungeanza saa 8, tungekuwa wote hapa. Kwa sababu ni akili tu ya kawaida kwamba mtu labda amepangia muda wake, pengine niende magereza baada hapo na kesi kwa jaji fulani saa 9 labda au saa 8. Unamweka wakili masaa 3 without delay. Kwa ametu delay pale masaa karibia 3. Alafu mtu anasema waziri anakwenda anaenda kusifia vitu kama hivyo. Tulitegemea aseme there is room for improvement. Lakini ameenda kuendorse. Hivi anategemea wale magereza walivyomsikia waziri. Sisi tukienda, mimi nitakwenda Jumatatu. Nitakwenda Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2025, nitakwenda kutest baada ya kauli ya Bashungwa uongozi wa magereza una behave vipi. Lakini kwa akili ya kawaida ni kama mtu ametoa order tu kwamba hawa watu wafanye wanavyotaka, waziri hata ameshatoa kauli. Lakini pia inasema bila interception, yani bila kuingiliwa. Unapofanya mimi niongee na mteja wangu kwa simu, unapofanya niongee na mteja wangu kwa simu, mimi najua nani anarekodi na anapeleka wapi, lakini pia without censorship, kwamba unaongea naye pale dakika 15. Hiyo ni censorship. Majadiliano yetu kama inahitaji 1 hour, lakini pia in full confidentiality. In full confidentiality. Na wanasema kabisa kwa Kiingereza, consultations may be within sight but not within the hearing of prison staff. Kwa Kiswahili kama nilivyosema hapo awali kwamba magereza maaskari wana haki ya kushuhudia kinachotendeka, which is very fair, ili usimpe vitu vilivyokatazwa, lakini watoke huko wasisikilize, kwa sababu wao hawajui wewe na mteja wako mtaka kuongea nini. Lakini kama nilivyosema, Lissu amesimamiwa hivi na simu yake, mimi niko huku magereza, wako huku wanaongea tu mambo mengine. Kama nilivyosema, ikabidi tu wabunifu tuongee kwa Kiingereza. Sasa mambo haya Watanzania wafahamu kwamba kama mnamshtaki Lissu na mna ushahidi wa hayo mnayoyasema, uoga wenu ni wa nini? Mpeni full access, aongee na mawakili wake, aje kufanya kesi mahakamani. Sasa Lissu amegoma kushiriki tarehe 24 pamoja na mambo mengine kwa sababu kama hizo. Tarehe 22 mimi nilinyimwa access, na hii ni hoja, sio kama nawasimulia, nasema ilikuwa ndio hoja yetu mahakamani ambayo inakwenda kutolewa uamuzi tarehe 6, lakini tayari watu wameshaanza kuzungumzia kwamba everything was proper kwa sababu kesi inasikilizwa remote. Fair enough. Hivi kwa sababu kesi inasikilizwa kwa njia ya mtandao ndio wakili anyimwe nafasi ya kuongea na mteja wake? Sasa hata huko kwenye njia ya mtandao atashiriki vipi? Waziri Bashungwa na mwanasheria mkuu wa serikali Bwana Johari atashiriki vipi? Wewe ni umeji nafasi bungeni, na ni mitego kwamba tukujibu utupeleke kwenye kamati ya maadili ya mawakili kwamba tumevunja maadili, au tuitwe bungeni kwamba sisi tumekiuka nini. No, njoo uongee huku barabarani au njoo mahakamani. Mimi sijawahi kukuona Waziri Mkuu Johari ukiwa mahakamani. Kwa yote uliyohadithiwa, umehadithiwa na watu ni hearsay. Wewe ni mwanasheria, umeendesha kesi ngapi? Mimi sijui. Mimi najua umeteuliwa kutoka bandarini, lakini kama sisi ambao tunaendesha kesi tunajua, unapaswa jambo kabla hujaliongelea uli experience mwenyewe. Ndio maana mimi binafsi kabla sijamfungua mdomo wangu kuzungumzia mazingira ya Tundu Lissu nilienda Ukonga mwenyewe, ili ninapoongea na nyie, yeyote akiniita nitasema yes, nilikwenda pale nikakaa masaa mawili. Sasa mwanasheria mkuu wa serikali Johari aliingia mahakamani hata siku moja hata hizo hoja ambazo zimetolewa. Nimesikia anasema kuna watu wanapotosha. Yeye amejuaje kwamba kuna watu wanapotosha? Alikuja mahakamani akasikia hoja kweli? Lakini cha msingi kitu chote ni kwamba yeye na Waziri Bashungwa wametoa kauli ambazo zinaathiri moja kwa moja, yani ni kama zinajibu hoja zetu tulizotoa mahakamani ambazo zinapaswa kutolewa uamuzi mbele ya Mheshimiwa Muini tarehe 6. Sasa nini kimebakia hapo? Nini kimebakia? Alafu anasema kuna mwingine nimesema mbele sio ya nani nani, kuna waziri mwingine nimesikia juzi anasema mbele ya utawala sio wa nani nani, nini utawala wa sheria umekuwa improved. Huu ndio utawala wa sheria umekuwa improved, wakili anawekwa Ukonga masaa mawili, anakwenda kuongea na mteja wake kwenye kioo, anasalimiana hivi kweli? Ndio hiyo improvement ambayo walikuwa wanaizungumzia mbele ya utawala sio wa mtu gani, kwamba vitu vimekuwa improved. Tukatoa hoja nyingine mbele ya Mheshimiwa Muini ambayo inakuja kuamuliwa pia tarehe 6 kwamba wote tunafahamu misa kubwa kabisa kwenye kalenda ya Kikristo, Ijumaa Kuu, Jumapili ya Pasaka na Jumatatu ya Pasaka, vimemkuta Tundu Lissu akiwa gereza la Ukonga. Mimi narudia tena, nimeongea naye ana kwa ana. Ameniarifu na sina sababu yote ya kutomwamini kwamba alinyimwa ruhusa ya kwenda kushiriki misa ya Ijumaa Kuu. Wenzake wamekwenda, yeye amekataliwa. Hebu imagine.
Halafu waziri na mwanasheria mkuu wa serikali wanakwenda kuongea namna walivyoongea. Mteja wetu amenyimwa haki ya kushiriki ibada ya Ijumaa Kuu. Yaani mnaweza mkaenda hata na mabunduki yenu mkasema kanisa lile pale ingia, wewe mshtakiwa uhaini ni hatari, tunakushia bunduki, sali ukimaliza twende. Yaani hata hiyo amenyimwa. Tulitoa hoja mbele ya Mheshimiwa Muhini, inaamuliwa tarehe 20, tarehe 6, lakini watu barabarani wanaongea. Jumapili ya Pasaka ametumwa baba paroko wa jimbo wa parokia ya Ukonga, anaitwa nani samani? Anaitwa Joseph Muyunge, ni paroko wa parokia ya Ukonga. Amekwenda gereza la Ukonga kwa ajili ya kwenda kumpa huduma Tundu Lissu. Bila shaka kwa kufahamu hii ni siku ya muhimu sana ya Tundu Lissu kibinafsi, sio tu kwamba kama sehemu ya waumini wa Kikristo, lakini ana mambo yake ya kibinafsi ambayo ni personal milestone, personal religious milestone, ni mambo ya kihistoria ya uhusiano wake yeye na Mungu. Pasaka, yani aliomba, alikuwa anahitaji kipekee kabisa kwenda kushiriki siku hiyo, amenyimwa. Imagine mtu anakunyima ruhusa ya kwenda kushiriki misa ya Pasaka. Mwanasheria mkuu wa serikali Johari, Waziri Bashungwa na watu wengine tunawasikia mnangoko barabarani. Hivi kweli ndio hivi haya mambo ndio mnayoyasifia haya, na mnasema watu wanapotosha? Ndio haya mambo mnayosifia na kuya justify kumnyima Tundu Lissu nafasi ya kwenda kuhubiri misa ya nini, kushiriki misa ya Pasaka. Paroko ameacha kazi zake, amekwenda kutaka kumsalisha, kaambiwa anybody else be free, ila huyu masharti maalum. Ikapita Jumapili, Jumatatu ya Pasaka akaomba. Ukonga kuna chapel pale, kuna kanisa, kwamba naomba kwenda kushiriki Jumatatu ya Pasaka, wamemnyima. Haya ndio malalamiko ambayo yamepelekea Tundu Lissu akatae kushiriki njia ya mtandao. Sio kwamba anaogopa kesi. Tumeendesha kesi nyingi za Tundu Lissu, tumeendesha kesi mpaka saa 4 usiku, wote mnafahamu. Lakini hebu imagine huyu mtu kama unamshtaki na wewe una ushahidi, kwa nini unamtreat namna hiyo? Hoja tumetoa sisi mbele ya Mheshimiwa Mwinyi, hoja hizo zinakuja kutolewa uamuzi tarehe 6, lakini watu barabarani kama nilivyosema wanaongea mambo walioongea. Kama sio kuipa pressure mahakama ni nini? Kama sio kutufanyia ujeuri sisi kwamba nyinyi hoja zenu hazina maana yoyote au pengine hazitaamuliwa in your favor, ni nini? Yaani tutafsiri nini? Lakini cha msingi ni kwamba hiyo ni hoja ambayo tumeitoa. Tukaomba aitwe RPO, Regional Prison Officer, mkuu wa magereza wa mkoa wa Dar es Salaam aje ajibu kwa nini mawakili wananyimwa access na kwa nini mteja wetu ananyimwa haki mpaka kushiriki ibada. Na tukaomba kiongozi wa gereza la Ukonga aje atufafanulie mbele ya mahakama, kwa sababu ni mahakama iliyo sign order ya kumpeleka Tundu Lissu gerezani. Hoja yetu ni kwamba kwa kuwa mahakama ndio imempeleka kule, mahakama inafuatilia maslahi yake ya kisheria na ya kibinadamu. Sasa badala kutusikiza sisi, unaweza tukawa ni waongo waongo, waje watu waseme kwamba tumemnyima haki ya kwenda kanisani kwa sababu moja, au hawa waongo kanisani hata kesho anaweza kwenda, au mawakili tu hatujaweka masaa matatu, Kibatala muongo, mbona amefika ndani ya dakika 5 ameingia tu. Waje waseme tumeomba hilo ombi litaamuliwa tarehe 6 mwezi wa 5. Tayari barabarani watu wanaongea, kwa sababu hoja ni ile ile kwamba kwa nini mnaendesha kesi kwa njia ya mtandao badala ya kumleta huyu mtu mahakamani kama ilivyofanyika katika makesi mengi. Tumeendesha makesi ya watu wengi tu, Freeman Mbowe, Askofu Gwajima, watu wanajaa pale waumini, mahakama yote ya Kisutu, lakini wako very orderly. Mahakama Kuu kule tumeendesha makesi kibao, hata kesi ya uhaini ya kina Zakaria Hans Poppe na wenzake hivi iliendeshwa kwa njia ya mtandao. Au hata kama kipindi hicho teknolojia ilikuwa haijaendelea, watu walizuiwa kuingia mahakamani kwa kisingizio kwamba wata disrupt court proceedings. Si ni swala tu la kujiorganize. Na mara zote tumekuwa tunaendesha hizo kesi, wanaitwa mawakili. Tunaendesha kesi ya Boniface Jacob na Malisa pale, mahakama inajaa yote, tunaingia mahakama wazi na tarehe 5 inakuja. Lakini mawakili tunaenda briefing kwanza, jamani, nyie ndio mnaweza control watu wenu. Hebu jitahidini wa behave kwa sababu tuna kesi nyingine. Na hakujawahi, nyie waandishi wa habari wako kati yenu hapa ambao wanahudhuria hizo kesi, hajawahi mtu hata mmoja kuwahi kudisrupt court proceedings. Lakini nirudi kwenye hoja kwamba tunasubiri swala la Lissu kunyimwa haki zake hata za kuabudu litolewe uamuzi. Ndugu zake Yani ni kama wanapewa haki kama kwa kibirika hivi. Tukatoa hoja sasa, sawa, mnamshtaki mtu achakatwe kimahakama, lakini kwa nini sasa hata ndugu anazuiwa kwenda kumuona? Kwa sababu hata huyo wakili huyo ambaye anafanya shughuli, kwa mfano Lissu anapaswa kuongea na ndugu zake hata wajue mawakili wanalipwaje. Sasa unapomzuia access ndugu kwenda kuongea naye, maana ni kwamba mwisho wa siku unaathiri haki zake za kikatiba, kwa sababu ina implication hata kwenye haki yake ya kuwakilishwa na wakili. Sasa akigomea kushiriki proceedings anakuwa amekosea nini? Na tukatoa hoja mbele ya mahakama kwamba kwa mjibu wa kifungu cha 186 kifungu kidogo cha kwanza, shauri la jinai linapaswa kuendeshwa kwenye mahakama ya wazi isipokuwa kunapokuwa na sababu maalumu za kisheria na za kimantiki, lakini sababu hizo lazima ziwe communicated kwa watu kama tulivyosema. Hilo nalo linahitaji uamuzi bila kuwachosha. Kama nilivyosema tena, kifungu cha 192 cha CPA cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai tulisema hauwezekani ukafanya usikilizaji wa awali remote, kwa sababu kuna mambo ambayo yanahitaji mshtakiwa kuwepo mahakamani. Hilo hayo yote yanahitaji majibu. Mwanasheria mkuu wa serikali bungeni Bwana Johari na Waziri Bashungwa wanakwenda kutoa majibu yao wao. Na Waziri Bashungwa tunaweza tukamsamehe, sidhani kama ni mwanasheria, najua tu amesoma vitu vyake vingine huko ambavyo tunaviheshimu, ila sio sheria. Lakini mwanasheria mkuu wa serikali Johari kweli hafahamu au hajawahi kushauriwa maana ya sub judice, kwamba unapaswa ujionye. Mwanasheria mkuu wa serikali kwa mjibu wa sheria inaitwa hivi, kuna sheria mahususi ya ofisi yake, The Office of the Attorney General, katika mabano Discharge of Duties Act sura ya 268, kama mfano marekebisho ya 219, sheria ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Yeye ndio wakili namba moja. Yaani sisi wote hapa, yeye ndio wakili wetu namba moja. Akija kwenye shauri kama kuna kiti kimoja, sisi wote tunasimama tunamwachia kiti. Sasa hiyo lazima iwe reflected kwenye hata maneno yake na matendo yake, tuone kweli tuna kiongozi. Hajui kweli kwamba shauri likiwa swala lolote ambalo linasubiri uamuzi, tena kwenye kesi sensitive kama ya Lissu, unakwenda kulizungumzia bungeni. Ndio maana nikasema ni kama kuinvite watu wazungumze, halafu muanzishie mambo kwamba tuwapeleke advocacy committee, wamevunja maadili au wamevunja su kanuni gani za bunge, wameenda kusema no. Lakini mwisho wa siku kwa niaba ya mteja wetu tunafeel kwamba ni lazima kuweka rekodi sawa, ili watu kama nilivyosema, tumesoma mistari ya Biblia, wasipotoshwe. Lakini pia kuwahimiza wale kama Biblia ilivyosema, msiseme uongo, na kama basi kuna kitu mnataka kukizungumzia, kukitolea ufafanuzi, have personal knowledge as a lawyer. Have personal knowledge as a lawyer. Lakini pia hoja nyingine tuliyoizungumzia na ambayo inasubiri uamuzi ni haki ya watu kushiriki ile kesi. Wote mmeshuhudia, hata mawakili. Mawakili wale wa Lissu wana mawakili karibia 28 30. Yaani 33. Yaani kitendo tu cha kwamba nyie mnamshtaki mtu kwa uhaini na si makosa, alafu mawakili 33 wanaacha shughuli zao wanakuja mahakamani. Kama ningekuwa ndo mimi ningepata ujumbe wa kisheria kwamba something is not right somewhere. Haiwezekani mawakili 33 wawe hawana akili. Maana ni kwamba wamesoma hati ya mashtaka, wamesoma mazingira, wakaona hapana, hata na mimi lazima niende nikatoe mchango wangu. Kwa hata wananchi waone hivi maana yake ni nini watu 30 na mawakili 33 wanapojitokeza. Kwa lakini pia tumetoa hoja kwamba mawakili kama nilivyosema wamesumbuliwa, wameingia kwa tabu. Labda sisi ambao tunafahamika kidogo mtu anaona aibu, Lakini kuna wengine wamesumbuliwa na wengine in fact kama kusingekuwa na mambo yalivyokuwa pale, mapolisi wanakuwa kama wafalme wa mahakama. Yaani pale mahakama ina ile mahakama ya Kisutu inalindwa na watu wa SUMA, JKT. Very competent people wana mabunduki.